Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, insha Allah kipindi chetu hiki namwomba Allah nipe taufik ya kuweza kuzinduana kuhusiana na vitimbi vya sheitani katika kumpoteza mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala asema ndani ya Qur'an, Allahu waliyu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu ni msimamizi, ni walii, ni kipenzi, ni rafiki wa wale walioamini. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, kwa kuwa Allah anawapenda wanadamu, anawapenda waja wake, anawatoa kwenye giza la ushirikina, anawapeleka kwenye nuru ya tauhid na mwangaza wa kiimani ya tauhid, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina kafaru, lakini wale waliokufuru, auliyauhum at-taghut, kipenzi chao msaidizi wao ni taghut, shaitan. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, anawatoa wao katika nuru ya tauhid kuwapeleka katika giza la ushirikina. Ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, Allah anasema hao ni watu wa motoni, watakaa humo milele. Aya hii Waislamu inatuonyesha wazi kabisa kwamba kuna njia ambazo ukizifuata unakuwa mlinzi wako ni Allah na kipenzi chako ni Allah, na kuna njia ukizifuata na kuwa mlinzi wako ni sheitani, na vile vile rafiki yako atakuwa ni sheitani. Na sheitani kuwa mlinzi kwako haimaanishi kwamba utakuwa umenali, bali utakuwa umefeli, kwa sababu Allah anasema faman yakfur bitaghut wa yu'min billah faqad istamsaka bilurwati alwuthqa la infisama laha, yule ambaye atakufuru taghut akamwamini Allah, basi ameshikamana na kamba nzito sio katika. Kwa maana hawa ambao kipenzi chao ni Allah, kipenzi chao ni Mwenyezi Mungu, bila shaka hao wamepata nguzo madhubuti, kwa kuwa yeye ndio Allah muumba wa mbingu na ardhi, lakini shetani ni kiumbe ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, yanaashiria kwamba huyu shetani kuna njia ambazo huzifuata kuhakikisha wewe mwanadamu unapotea, na njia hizi nitakazo kwenda kuzitaja zinatofautiana, ziko na mwelekeo mbalimbali, lakini mimi nataka nizame kwa njia ya vitu ambavyo shetani anavisababisha katika miili yetu, katika maradhi ambayo anaweza sababisha katika miili yetu ili kutaka kuteka akili zetu kwamba tuwe tutamtii. Ni kwamba mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika shaitan la yajri majra dami, hakika shaitan anapita katika mishipa ya damu min bani Adam au min bani Adam, kutoka kwa mwana Adamu. Kwa hivyo katika kizazi cha Adam, shaitan jini amepewa uwezo ya kupita katika mishipa ya mwanadamu. Wakati anapewa uwezo wa kupita katika mishipa ya mwanadamu, na maana bila shaka kama ni kuweza kukozi tatizo katika mwili wako inawezekana, kama ni kusababisha shida katika mwili wako inawezekana. Kwa ikiwa inawezekana yeye kusababisha shida katika mwili wako, kwa hivyo ina maana anaweza kusababisha shida kwa yeye kuingia katika mwili wako, na anaweza kusababisha shida kwa kuwa yeye akili yako anaicontrol baada ya kuwa wewe umemtii kwa yale ambayo yeye anayapenda. Kwa hiyo ikiwa umemtii kwa yale ambayo yeye anayapenda, bila shaka atakupoteza. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Jinni, wa annahu kana rijalu minal insi yauduna birijali minal jinni fazaduhum rahaqa, na kulikuwa na wanaume katika binadamu wakitaka ulinzi na msaada kwa wanaume wa kijini, basi wakawazidishia taklifu, wakawazidishia shida. Anasema Sheikh Abdullah Faris rahimahullah katika tafsiri ya aya hii kwamba bila shaka anawazidishia shida, akasema kama vile ambavyo mwanadamu anaamrishwa na shaitani.
Anaamrishwa na waganga washirikina ambao wako under control ya shetani, kwamba aidha wachinjie wanyama ama kupigiwa ngoma ama kutiiwa kwa kufuatwa kwa kila ambalo analiamrisha. Kwa maana hiyo ni kwamba shetani anapoamrisha jambo wewe ukalitii, tayari umeingia kwenye matatizo. Anachokipenda yeye ukamridhisha, umeingia kwenye matatizo. Kwa namna yoyote ni kwamba hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha tusiweze kumtii sheitani. Kwa kuna maradhi ambayo sheitani yeye husababisha katika mwili, na haya maradhi ndio ambayo nataka tuingie kwenye kuyazungumzia na tuweze kueleza njia ya kujikinga na maradhi kama hayo yasikufike, na pia tuweze kueleza iwapo yamekufika unahitajika ufanye nini ili kutoweka, kuondoka kwenye matatizo kama hayo. Elewa kwamba tunachokikusudia ni kwamba ambacho kitakuondoa kwenye matatizo ya kishetani ni kuepukana na njia ambazo sheitani amezipanga na kufata njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipenda kwamba uweze kuzifanya. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifate hatua njia za sheitani. Na hii ni katazo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ungana na mimi uweze kuelewa ni maradhi gani ambayo sheitani anasababisha katika mwili wa mwanadamu kwa sababu ya kutaka kumcontrol na kuweza kumpoteza katika njia ambayo ni ya haki. Jazakallah khair. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare.